Roma Mkatoliki kupitia akaunti yake ya Instagram kuna picha amekuwa akiziposti kati ya masaa 20 yaliyopita mpaka hivi sasa, na picha zinaonekana zikiwa na caption ambazo zinaleta utata kwenye vichwa vya watu mbalimbali ambao wapo kwenye tasnia ya Bongo Flava. So nataka nikusogezee hizo picha ambazo ameziposti, lakini pia caption ambayo amezipa hizo picha. Lakini picha hizo tu nikujuze ni kwamba Roma Mkatoliki anaonekana akiwa na begi, lakini nyingine anaonekana akiwa amekaa tu juu ya meza. So hii ambayo anaonekana yuko na begi inazua maswali na kuwaacha watu kwamba wakifikiria huenda Roma Mkatoliki yuko njiani kurudi nchini Tanzania. So acha nikusogezee picha hizo na caption ambazo ameweka katika posti zake Roma Mkatoliki. Picha ya kwanza ni hii hapa ambayo ameposti na akiwa ameshikilia begi. Ameshikilia begi, yuko sehemu fulani hivi kama kwenye uwanja wa ndege, na ameandika caption inayosomeka kwamba nakunywa maji ya Mo kwenye boti ya Bakhresa afu kizazi tu. Sijui unaelewa hiyo kwamba yupo kwenye boti ya Bakhresa. Kama unajua kwamba Bakhresa ana boti zake ambazo zinafanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. So yupo ndani ya boti ambayo inamilikiwa na Bakhresa. Kumbuka Bakhresa pia ana maji yake, maji ambayo ni ya uhai, lakini Mo pia ana maji yake ambayo ni masafi. Kwa hiyo ameposti, yani ujue hizi ni kauli ambazo zinakuaga na utata katika maisha. Kwa hiyo Roma amejaribu kutupostia hiyo, anataka tuchangamshe akili yetu. Anataka nikusogezee baadhi ya comment ambazo zipo katika picha hii aliyoposti. Amesema kwamba anakunywa maji ya Mo kwenye boti ya Bakhresa. Comment ya kwanza inatoka kwa jamaa anaitwa Shehe Kalage. Kalage anamwambia oya mwana, Shemu ana maji sana. Roma akareply hiyo comment na kusema kwamba anasikizia achemke ni sisonge ugali. Kwa hiyo nadhani alikuwa anamaanisha kwamba anasikilizia achemke ili aweze kusonga ugali. Hiyo ni baadhi ya comment tu, siwezi kupita na comment zote. Ingia kwenye Instagram account ya Roma uweze kupita na comments kutoka kwa mashabiki wake. So hiyo ni picha mojawapo ambayo ameposti na kuweka caption ambayo inazua utata kwenye vichwa vya watu. Lakini caption ya pili anakwambia anatazama Clouds TV kwenye ofisi za Wasafi afu kizazi. So kama unafahamu kwenye tasnia ya habari, kwenye media, Wasafi huku kuna Clouds. Hizi ni media house ambazo ni kubwa na ni media ambazo hazifungamani, kwa sababu unakuta watu wa huku wanaenda huku, wa huku, kuna mvurugano fulani ambao umetokea hivi karibuni. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni utata tu, yani kwamba unaweza ukawa sehemu fulani unafanya kitu fulani, lakini hicho kitu kina utata na kitu kingine. Hiyo ni picha ya pili ambayo Roma Mkatoliki ameiposti katika akaunti yake ya Instagram na kutuwekea caption hiyo. Nikusogezee comments pia kutoka kwa watu ambao wamecomment katika picha hii. Comment ambayo inatoka kwa mshikaji anaitwa Moko Biashara, anamwambia mwana begi la dawa Mwanza sio tu sio USA tu Tanzania kaka. Kwa hiyo hili begi linaonekana kama la kutoka Mwanza kwenda Dar na sio USA tu Tanzania, aliweka bendera hizo. So Roma akareply hiyo comment kutoka kwa Moko Biashara, ambaye Moko Biashara ukumbuke alikuwa ni manager wao kama Rostam. Amereply kwa kumwambia kwamba ukiwa na jeans nyeusi tu moja inatosha kabisa, unacheza na juu tu. Da asema hongera sana manager. Umeona eh? Kwa hiyo ni manager wao huyu Moko Biashara. Hiyo ni comment kutoka kwenye picha ya pili aliyoposti Roma Mkatoliki na kuandika caption yenye utata. Picha ya tatu ambayo Roma Mkatoliki ameiposti ameandika kwamba nasikiliza ngoma ya Shishi kwenye gari ya Uchebe afu kizazi tu. Sijui unanielewa kwamba Shilole hivi karibuni aliachana na Uchebe, na Uchebe yupo tu ana hang, alikuwa na mwanadada wake mmoja, lakini Shilole pia yuko na Romi 3D mpiga picha wake, wana hang out hapa town. Kwa hiyo anakwambia yani anasikiliza ngoma za Shishi kwenye gari ya Uchebe. So hivi ni vitu vyenye utata. Kuna uwezekano kweli Uchebe akasikiliza ngoma za Shilole after all that yaliyotokea hapa katikati? Hayo ni maswali na hizi ni kauli zenye utata kutoka kwa Roma Mkatoliki baada ya kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Nataka nikusogezee tena comment kutoka kwa wana ambao wamecomment kwenye hii picha. Jamaa anaitwa Nelly Kafumu. Nelly Kafumu amesema creative sana wewe, sio ndio ulianzishaga ile ya pesa kidogo tu, uko creative sana brother. Kwa hiyo jamaa anamsifia Roma Mkatoliki kwamba yuko creative sana, huenda hata ile pesa kidogo tu ushaanza kushindwa kuongea Kiswahili au pesa kidogo tu ushasahau kwamba wiki na siku ngapi, anahisi alianzisha Roma Mkatoliki. Kwa hiyo hizo ni posti za Roma Mkatoliki ambazo zimepostiwa ndani ya masaa kama 20 yaliyopita na zinaonekana zikiwa na utata kwa sababu inagusa sehemu fulani ambayo haipatani na sehemu nyingine. Kwa hiyo wadau wanazidiscuss kupitia akaunti yake, wana comments, yani imekuwa ni kitu ambacho kimeleta burudani. Lakini maswali yamebaki pale pale kwamba Roma yuko njiani anarudi Tanzania au Roma bado yuko USA. So hiyo ni kutoka kwenye Instagram account ya Roma Mkatoliki. Endelea kubaki na Jufe TV. So cha kufanya ni kusubscribe, like, comment, share pia, lakini wana waweze kupata madini kama haya pale ambapo yanapodrop kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania, lakini duniani kwa ujumla. Ciao.